Aya mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, laula kitabun min Allahi sabaqa lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim. Aya hii ikazidi kumliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laula kitabun sabaqa, yani laiti ingelikuwa haikutangulia hukumu ya Mwenyezi Mungu, ingelikuwa hukumu ya Mwenyezi Mungu haikutangulia tangu mapema, tutakuja kujua ni hukumu gani hiyo. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia mtume na Waislamu wote kwamba lamassakum fima akhadhtum, ingekupateni nyinyi kwa hiyo ngawira au mateka mliochukua, lamassakum, mngeonja nyinyi, mngepatwa nyinyi, mngepatikana ninyi kwa kile mlichokichukua, mngepata adhabu adhim. Tumeelewana eh? Kwa hiki mlichokichukua, ingelikuwa Mwenyezi Mungu hakupitisha hukumu yake tangu mapema, basi kwa kuchukua kwenu hawa mateka, basi ingekupateni adhabu kali sana. Je, Mungu alitoa agizo gani huko kabla, au alitoa hukumu gani kabla? Kwa sababu masahaba walipokuwa wanajadiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanatoa jitihada zao, wanatoa fikra zao. Tumeelewana eh? Said Abubakar fikra yake akaona aseme hivi, na Umar bin Khattab na yeye akaona aseme hivi, na masahaba wengine wakaona tufuate rai hii ya Abubakar, na wengine wakaona tufuate rai hii ya Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa kitabu ambacho kishatangulia, laula kitabu min Allah sabaka, alisema yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume aliwaambia masahaba zake, faman ijtahada fa asaba falahu. Naam, sisikii. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake kwamba faman ijtahada, yoyote miongoni mwenu atakayetumia jitihada zake, fa asaba, na akapatia katika ile jitihada aliyotumia katika kutoa fatwa, katika kujibu swala, lakini awe mtu wenyewe anayo mamlaka ya kujibu. Kwa hivyo kama ni alim ambayo anayo level ya kujibu maswala ya kutoa fatwa, basi yule mwenye kujitahidi, faman ijtahada fa asaba, na akapatia kwamba lile jawabu ni sahihi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema falahu ajrani, huyu mtu atapata malipo mawili. Lipo la kwanza kwa ajili ya ile jitihada yake kama alivyofanya Abu Bakari Siddiq na Umar bin Khattab, kule kutumia jitihada zao. Lakini jitihada ya pili kwa kule kupatia kwake kama alivyopatia Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo hii ndiyo kitabu sabaqa, andiko lilikushapitishwa tangu mapema. Mungu aliwapa uhuru kwamba watu wake, lakini wale ambao wana uwezo wa kujibu, kwamba atakayejitahidi, hasa makadhi kwa mfano wanapata kesi mbalimbali, basi anaitumia jitihada zake, basi mtu huyo akipatia falahu ajrani, anapata malipo mawili, moja la kutumia jitihada zake na moja kwa kule kupatia kwake. Lakini waman ijtahada fa akhta, yule na yeye ambaye atapitisha juhudi zake katika kutoa fatwa lakini akakosea, basi Mungu na huyu hakumwacha hivi hivi, falahu ajrun, huyu anamlipa lipo moja au malipo moja. Lipi? Lile la kutumia jitihada zake. Sasa kwa kuwa hii ni sheria ya Kiislamu, ndio Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, laiti amri hii, laiti ofa hii isingekuwepo, basi la masakum fima akhastum adhabun adhim, kwa kule kuchukua kwenu wale mateka mkawaweka msiwaue, basi ingekufikeni adhabu kali nyewe Waislamu. Nadhani tumeelewana jamani. Kwa hivyo aya hii ndio maana Mtume akasema laiti Mwenyezi Mungu angeteremsha adhabu hapa, basi asingenusurika yoyote yule isipokuwa Umar bin Khattab, ambaye yeye alikuwa na mawqif Swamim katika swala hili. Kwa hivyo, laula kitabun min Allahi sabaqa, laiti ingelikuwa hakikutangulia kitabu cha Mwenyezi Mungu, hukumu ya Mwenyezi Mungu, amri ya Mwenyezi Mungu, kwamba mtu anaweza kujitahidi, lakini nasema si kila mtu, wale wenye uwezo, wenye quality ya kuweza kutoa jitihada zao, kutafuta jitihada katika kufutu na katika kufanya qadha na kadhalika. Basi laiti ingelikuwa si maandiko hayo, lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim, ingekukuteni nyinyi kwa hicho mlichokichukua adhabu kali. Wallahu azizun hakim. Naam, Mwenyezi Mungu sasa anazidi kutoa wepesi kwamba kawasamehe. Mwenyezi Mungu ni azizun hakimun ghafurun rahim, si ndio? Sasa bila shaka Waislamu wakapata hofu. Je, sasa hiki tulichokichukua tulichokiteka sasa kutokana na aya hizi tutumie? Tumeelewana eh? Kama kuna cha kukila tukile. Mwenyezi Mungu anasema fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban wattaqullaha inna Allaha ghafurun rahim. Fakulu mimma ghanimtum, sasa kuleni miongoni mwa hivyo mlivyoviteka. Kama kulikuwa na dengu walikuja nazo wale, kama kulikuja pengine na mbuzi, kulikuwa na kondoo, mnapoviteka hivi, fakulu mimma ghanimtum, kuleni hivyo mlivyoviteka, tena halalan, ikiwa ni halali kwenu, tena tayyiban, ikiwa ni vizuri sana, kuleni wala msio na wasiwasi wote. Wattaqullah, lakini mcheni Mwenyezi Mungu, mtiini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuleni, kunyweni, hivyo vote ni halalan tayyiba, lakini wattaqullaha inna Allaha ghafurun rahim. Angalia kibwagizo hicho, wameruhusiwa kula, lakini kutokana na msamaha wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikosea, Mwenyezi Mungu amewasamehe, na sasa wanaruhusiwa wakile kile ambacho wamekiteka. Wakulu mimma ghanimtum, kile ambacho mmekiteka. Nakumbuka kule wa'lamu annama ghanimtum, maana ghanimtum ndio hapa, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakini wabni sabil in kuntum amantum billahi wal yawmil akhir in kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'ani wallahu ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo ghanima ile iliyozungumzwa kule, ikazungumzwa ugao wake, ndio hii sasa ambao wanaruhusiwa Waislamu wale wasio na wasiwasi, na sio hapa tu, na walizoteka katika vita vingine mbalimbali, katika vita vya Hunain, katika vita vya Tabuk, katika vita vya Yarmouk, humo mote Waislamu wameteka ngawira nyingi ambazo wanapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban, na kuleni miongoni mwa hivyo mlivyoviteka, kuleni hadi ya kuwa ni halali kwenu, tena ni vizuri kwenu. Wallahu wattaqullah, na mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu katika kukula kwenu, mjue kwamba hii ni katika neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha ghafurun rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwingi. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kumfariji mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya ayuha nabiyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamillahu fi qulubikum khairan, basi Yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurun rahim. Hapa panatakiwa tusikilize vizuri, pana maneno ambayo yanataka usikivu mzuri zaidi. Anaambiwa, ewe nabii, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, ya ayuhan nabii, qul liman fi aidikum min al-asra, sema kuwaambia hao walio mikononi mwenu miongoni mwa mateka. Sema kwa hao mateka walio mikononi mwenu, qul liman fi aidikum min al-asra, nyinyi in ya'lami lahu fi qulubikum khaira, laiti Mwenyezi Mungu angejua kwamba katika nyoyo zenu kuna kheri, basi yutikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum, basi Mwenyezi Mungu angejua kwamba laiti katika nyoyo zenu kuna kheri baada ya kusilimu kwenu, baada ya kutekwa kwenu, basi yutikum khairan mimma ukhidha, Mungu angekupeni kilichokuwa bora zaidi kuliko kilichochukuliwa. Tena basi wayaghfir lakum, na angekusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurun rahim. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hawa mateka waambiwe, Mungu angejua kwamba katika nyoyo zenu mna kheri, basi mngepewa kizuri zaidi kuliko kilichochukuliwa. Lakini bila shaka Mwenyezi Mungu, hasa nyie baadhi yenu, anajua kwamba hakuna kheri katika nyoyo zenu, kwa hivyo hamtopata kile ambacho ni kizuri zaidi kuliko hicho kilichochukuliwa. Lakini bahati nzuri, miongoni mwa mateka hawa wapo ambao walipoona muamala mzuri wa Waislamu, basi katika kile kipindi cha kuwasomesha wale Waislamu kumi kumi, wengi walikuja wakasilimu, wengi walikuja wakasilimu, na hao sasa aya ikathibiti, wakapata bora kilichochukuliwa waliposhiriki katika vita mbalimbali, wakapata ngawira iliyokuwa kubwa zaidi pengine kuliko vilipochukuliwa hapa. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu angejua kwamba katika nyoyo zenu, walau alima Allahu fi qulubikum khaira, Mwenyezi Mungu in ya'lam Allahu fi qulubikum khairan, basi yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum, na Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yenu. Wallahu ghafurun rahim. Sasa hapa baadhi ya hawa Makureshi, baadhi ya hawa maadui walipoona wenzao wanasilimu, wengine wakasema sisi hapana bwana, tutamaliza hii kazi mliotupa, tunarudi zetu Maka tulipotoka, bado kuingia kwenye Uislamu hatutaki. Sasa kukawa na wengine wakawa wanataka kumhadaa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo aya inasema wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allaha min qablu faamkana minhum wallahu alimun hakim. Hao miongoni mwao wakitaka kukufanyia we khiana, wajidai eti wamesilimu, kumbe bado katika nyoyo zao hakujatulia. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wa in yuridu khiyanataka, iwapo watataka kukufanyia we khiana, kukufanyia hadaa, basi faqad khanu Allaha min qablu, tayari walikwisha mfanyia khiana Mwenyezi Mungu tangu mwanzo. Kuna maeneo mbalimbali watu hawa walikwisha mfanyia khiana Mwenyezi Mungu, seuze wewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Katika vita vya Badri palikuwa na khiana pale. Abdullah bin Ubay bin Salul alitoka yeye na watu wake wale katika wale wanafiki na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hivyo Mungu anamkumbusha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba iwapo atakufanyia khiana wewe wala usituke, kwa sababu faqad khanu llaha min qablu, tayari walikwishamfanyia khiana Mwenyezi Mungu kabla ya hapo, lakini faamkana minhum, Mwenyezi Mungu akakuwezesha wewe kuwadhibiti. Faamkana, Mwenyezi Mungu akawashinda, Mwenyezi Mungu akakuwezesha kuwashinda. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila kitu na mwenye hekima kubwa sana. Innal ladhina amanu wa hajaru wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, moja. Walladhina awau wa nasaru ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd. Walladhina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru. Wa in istansarukum fi ddini fa alaykum, wala sio jamani, fa alaykum an-nasru illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun wallahu bima ta'maluna basir. Sisangae jamani, miwani hii imekufa nguvu, kwa hivyo inanipa tabu kweli kweli. Aya hii maelezo yake ni marefu kweli kweli. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wanateswa katika ardhi ya Maka, wakati wanateswa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha baadhi ya masahaba zake wahame. Hijra ya kwanza ilikuwa kuelekea Uhabeshi, lakini hijra ya pili Waislamu wakaelekea Madina, wakatangulia waliotangulia, na baadaye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na yeye akawafuata. Kwa hivyo Waislamu wakagawanyika. Wapo wale ambao walihama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna wengine wakabakia Maka, wakaona tutakula mtukutu hivi hivi, tutateswa, lakini hatuwezi tukacha ardhi yetu, hatuwezi tukacha mali zetu. Na tumeona huko kwamba wale waliohama basi wengi mali zao zikatekwa. Kwa mfano mmoja ni Abdullah bin Jahsh, falamma hajara ila almadina, Abdullah bin Jahsh alipohama Madina, nyumba yake aliyoiacha ile, wakaingia watukutu akina Utba bin Rabia na akina Abu Jahal, basi wakatasarrafu kwenye nyumba ile haithu shau, kama alivyotaka. Na hili limuumiza sana Abdullah bin Jahsh, ambaye akalazimika kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampa hiyo habari kwamba nimesikia huko Madina kwamba nyumba yangu wameingia wale, wameharibu kila kitu. Mtume akamwambia Abdullah bin Jahsh, ala tardha an yu'tika Allahu baitan fil janna, je, bin Jahsh, huridhiki wewe Mwenyezi Mungu akakupa nyumba iliyo bora zaidi huko peponi? Faqala bala ya Rasulullah, akasema bila shaka ya Rasulullah, nataka kupata nyumba hiyo. Mtume akamwambia basi tayari una nyumba peponi. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anawasifu baadhi ya maswahaba zake kwamba wallazina amanu, innal ladhina amanu wahajaru, hakika ya wale waliomwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, wa amanu wahajaru, na wakahama, Sifa mbili hizo, lakini ya tatu, wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, hakika ya wale walioamini, wahajaru na wakahama, wajahadu biamwalihim wa anfusihim, na wakapigana kwa mali zao na nafsi zao, fi sabilillahi, kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Hapo unawakuta ndo akina nani? Akina Saad bin Abi Waqas, akina Umar bin Khattab. Tumeelewana eh? Wale ambao walikuwepo Maka wakahama, wahajaru. Kwanza wamemwamini Mwenyezi Mungu, lakini wakahama, wahajaru, lakini baada ya kufika Madina wakapigania dini ya Mwenyezi Mungu. Wajahadu fi sabilillahi, wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, wakapigana kwa mali zao na kwa nafsi zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hili kundi la kwanza, hawa ni muhajirin. Lakini wa pili, walladhina awau wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd, na wale ambao awau wamewapa pahala pa kukaa, wanasaru, na wakawanusuru ndugu zao muhajirina kutoka Makka, basi ulaika hao ba'dhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni marafiki baina yao. Ulaika ba'dhum awliya'u ba'd, hao ni washikaji wao kwa wao, hao ni wenye kusaidiana wao kwa wao. Kwa hivyo hapa moja kwa moja tunaona kwamba muhajirina na ansar wote wana daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa kwanza wameamini, halafu wakahama, lakini wakapigana kwa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini hawa answari, walladhina awau wa nasaru, wao wamewapa makazi awau, katika wadhuha kule, alam yajidika yatiman fa awa. Mwenyezi Mungu hakukuta wewe Muhammad kwa yatima, faawa, na akakupa makazi ukapumzika, ukapata malezi mazuri. Kwa hivyo walladhina awau wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd, hao ni ndugu wao kwa wao, yani ni wenye kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Tueleweni kwamba, ngoja tumalize haya kwanza, tutakuja baadaye. Walladhina amanu, lakini sasa wale walioamini, lakini walamu yuhajiru, hawakuhajir, hawakuhama Maka, wamebakia. Tumeelewana eh? Hawa daraja yao vipi? Basi malakum min walayatihim min shay'in, hamna nyinyi kurithiana katika jambo lolote lile. Malakum min walayatihim min shay'in, basi hao hakuna kurithiana hata yuhajiru, mpaka watakapohama. Lakini wa inistansarukum, iwapo wataomba msaada kwenu, fi dini, katika jambo la kidini, basi fa alaikum nasru, ni wajibu wenu kuwapa nusra. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, ila kwa wale watu ambao baina yenu na wao kulikuwa na ahadi mmeiweka, basi hao wallahu bima taamaluna basir, Mwenyezi Mungu kwa mnayoyafanya anayaona. Tutarudi tena hapa, Mwenyezi Mungu anatoa mwongozo na mwongozo wake lazima ufuate. Tusisahau kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofika Madina, kwanza aliondosha ugomvi wa Aus na Khazraji, lakini pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta udugu sawa wa Muhajirina na Ansar. Tumeelewana eh? Muhajirina na Ansar. Kwa hivyo ikapigwa kura, Hiyo kura hiyo, kila muhajir basi akapata ndugu yake katika Ansar, na udugu huu ukawa ni udugu mpaka wa kurithiana. Tumeelewana jamani? Na hukumu hiyo iliendelea mpaka mwaka wa 8 Hijiria, Maka ilipotekwa. Wale ndugu waliokuwa Maka hawakuhama, wakaja wakaungana zao na ndugu zao wa Madina. Basi kurithiana kule kwa mwanzo kukamalizika kama tutakapokuja kuona. Sasa ikawa wanarisiana hawa Waislamu kwa Waislamu, wale ambao mwanzo walikuwa hawakuhama. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba walladhina awaw wa nasaru, tumeshapita hapa hatta yuhajiru. Walladhina amanu, lakini walioamini, kwa walimwamini Mwenyezi Mungu, walam yuhajiru, lakini hawa hawakuhama. Nyinyi mmeshahama, wale wamebakia kule kule, pengine bado wana itikadi za kikafiri. Basi Mwenyezi Mungu anatuambia ma lakum min walayatihim min shay'in, nyinyi hamna mahusiano nao hao, hamna kurithiana nao kwa jambo lolote lile, hata yuhajiru, mpaka watakapohama, kuhamia Madina, wawe Waislamu kamili, basi hao ndio mtawezekana kuja kurithiana. Lakini wa inistansarukum, pamoja na kwamba mna imani tofauti nao, wakiomba msaada fi dini, kwa jambo la kidini, basi fa alaikum nasru, ni juu yenu kuwasaidia. Wakitaka msaada msiwanyime, pamoja na kwamba kurithiana na wao hamna. Kama wanataka msaada, basi fa alaikum nasru, ni wajibu wenu kuwapa msaada. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, isipokuwa tu kwa wale ambao baina yenu na baina wao mliwekeana ahadi, kama ile ahadi iliyofungwa kule katika mwaka wa 6 Hijiria kwenye mkataba wa Hudaybiyah. Na kulikuwa na maeneo mengine Waislamu wakawekeana ahadi na baadhi ya Makureshi, wanaambia ila wale hao mliwekeana miadi bado na ukafiri wao, hamna haki, hamna haja ya kuwasaidia. Wallahu bima ta'maluna basir, na Mwenyezi Mungu kwa yote mnayoyafanya ni mwenye kuyaona. Wallazina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd, huku walioamini, innal ladhina amanu wahajaru wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillahi walladhina awaw wa nasaru, haya makundi mawili yote ba'dhuhum awliya'u ba'd, hawa wote ni wenye kusaidiana wao kwa wao. Na masahaba hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anagawa udugu, kura ilipopigwa, Mtume yeye hakuwa na ndugu katika Ansar kwa sababu yeye ni yuko kote kote, lakini akamchagua Ali bin Abi Talib, akamwambia wewe Ali utakuwa ndugu yangu katika Uislamu. Hasan bin Thabit Ausi. Saidna Uthman bin Affan yeye ndugu yake wa kupanga alikuwa ni Hasan bin Thabit, ni Aus bin Thabit. Umar bin Khattab alipata wake, alimradi kila mtu alikuwa na wake. Abdurrahman bin Auf radhiallahu ta'ala anhu wake alikuwa ni Saad bin Rabia, tushamzungumza sana. Kwa hivyo makundi haya mawili, haya yote mawili ni baadhuhum awliyau baadh, hawa wao kwa wao ni ndugu, ni marafiki, ni wenye kusaidiana, baadhuhum awliyau baadh. Sasa kundi la pili, kinyume cha makundi mawili hayo, walladhina kafaru, kumbe na wale makafiri, baadhuhum awliyau baadh, Baadhi yao ni wenye kusaidiana wao kwa wao. Illa tafaluhu, basi takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kule walohama na wakahajiri, walioamini na wale waliowapa makazi wenzao, hao baadhi yao kwa baadhi yao ni wenye kushirikiana, ni ndugu. Kundi la pili, hawa wenye kukufuru, walladhina kafaru, nao hao baadhuhum awliyau baadh, hawa ni wenye kusaidiana wao kwa wao, makafiri. Waislamu hawa msiwasaidie, illa tafaluhu, istithna hiyo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa tafaluhu, na iwapo hutafanya hivi tunapokwambia kwamba kuhimiza hawa makundi mawili huku ya mwanzo yawe ndugu na yasaidiane, na kama hukufanya hawa makafiri kuwaacha wawe wao kwa wao ndio wenye kusaidiana, basi illa tafaluhu, basi kama hukufanya hivyo, takun fitnatun fil ardhi, utakuwa ni mtihani mkubwa hapa katika ardhi, katika dunia hii. Ikitokea Waislamu sasa kujiunga na hawa alladhina kafaru, ambao ni baadhuhum awliyau baadhi, au Waislamu wakaja wakagawanyika katika makundi mawili ya mwanzo, yale alladhina amanu wahajaru wajahadu, na wale lingine le walladhina awaw wanasaru, wakasambaratika. Haya hiyo basi, illa tafaluhu, iwapo hutofanya hivyo tunavyoelekeza, takun fitnatun fil ardhi, italeta fitna kubwa, italeta uchochezi. Kibwagizo kinasemaje? Tena sio uchochezi tu, wa fasadun kabir, na italeta uharibifu mkubwa. Kwa hivyo fuata anapoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wawe wao kwa wao, na nyie Waislamu muwe nyinyi kwa nyinyi. Haijuzu Waislamu kuwasaidia wale ambao si Waislamu. Mkifanya hivyo, Mungu anasema illa tafaluhu takun fitnatun, italeta uchochezi, italeta fitna kubwa fil ardhi wa fasadun kabir, na uharibifu mkubwa sana. Walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Nadhani umeona jinsi ambavyo makundi mawili haya Mwenyezi Mungu ameyakamata yako pamoja kila wakati. Nadhani umeona kwamba wale walioamini, walladhina amanu wahajaru, pia ulipotoka mwito wa kuhama wakahama Maka kuhamia Madina, wajahadu fi sabilillah, na kule Madina hawakukaa tu, wakapigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Kundi la kwanza hilo. Walladhina awau, na wale waliowapa makazi ndugu zao wa kimuhajir, wanasaru, na wakainusuru dini ya Mwenyezi Mungu na wao vile vile, basi ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ni waumini wa kweli kweli. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndiye waumini wa kweli. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, hao watapata maghfira na vile vile watapata riziki zilizokuwa kubwa kubwa, wa rizqun karim. Bado Mungu anatuambia, je, kama vile kaulizwa, vipi wale waliokuja kuhama baadaye? Sasa tumeelewana eh? Wale waliochelewa kuhama, basi Mwenyezi Mungu anajibu swala hilo kwamba wallazina amanu min ba'd, wale waliokuja kuamini baadaye, wamekaa Maka lakini imani ya dini ikawaingia, basi wallazina amanu min ba'du wahajaru, sasa wakahama, lakini wakafika Madina, wajahadu ma'akum, na wakapigana jihadi pamoja na nyinyi, basi ulaika minkum, hao ni katika nyinyi. Hapa Mwenyezi Mungu kwenye aya kwenye kuendeleza hiyo anasema wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi inna Allaha bikulli shay'in alim. Hapa pana mirathi hapa. Wale mwanzo waliambiwa kwamba walikuwa hawajahama, basi hao hakuna mirathi kitu, kwa nakumbuka, si ndio? Walikuwa hawajahama, laisa min walayatihim min shay'in, unakumbuka hiyo aya hiyo. Lakini sasa hawa wamehama. Wallazina amanu min ba'd, na wale waliokuja kuhama baadaye, walioamini baadaye, samahani. Wallazina amanu min ba'd, na wale waliokuja kuamini baadaye, pengine Maka ilipotekwa na wao sasa imani imewajia, wakaona wahajaru, na wao wakahama sasa kuhamia wapi? Madina. Na kule Madina wajahadu ma'akum, na wakawa wanapigana jihadi pamoja na nyinyi. Basi ulaika minkum, hawa sasa ni miongoni mwenu. Ile mirasi sasa inarudi, ndio maana yake. Tumeelewana eh? Kwamba ulaika minkum, hao ni katika nyinyi. Ulaika minkum, hawa sasa madamu wameshahama, wamekuja huku baada ya kuamini na wamepigana jihadi pamoja na nyinyi, sasa hawa ni katika nyinyi. Kwa hivyo bila shaka mirathi itarudi kama zamani. Tena Mungu anatilia mkazo, anasema wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, wale watu wenye mahusiano ya kinasaba, ulul arham, wale ambao walikuwa nasaba moja tangu kule Makka, ulul arham, watu wale wenye nasaba moja, basi hao ni aula bibadhin, hao ni wenye nguvu zaidi. Aula, hawa ni wenye nguvu zaidi katika kurithiana, fi kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sijui imeeleweka eh? Ulul arham ndio wale ambao walikuwepo kule, lakini sasa wamehama hadi ya kuwa huku kuna ndugu zao wana nasaba moja, basi hao wana nguvu zaidi katika masuala ya kurithiana. Aula bibadhin, tena fi kitabillahi, kama ilivyo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Inna Allaha bikulli shay'in alim, na hakika Mwenyezi Mungu kwa kila kitu yeye ni mwenye kujua. Nadhani tumeelewana jamani. Hizi aya za mwisho zina complication kidogo, lakini zimeeleweka kwamba waliotangulia kuhama baada ya kuamini na wakahajiri na wakapigana fi sabilillahi, basi hawa walikuwa wametengwa na ndugu zao ambao walikuwa bado wamebakia kule kule Maka, bali ikawa mirathi ni kwa hawa ambao waliowapa makazi na waliopigania dini huku Madina. Walladhina awau wa nasaru, ikawa hawa sasa kwa ule udugu aliopanga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kutokana na udugu ule basi wakawa wanarisiana. Lakini hawa waliokuja kuamini baadaye, walladhina amanu min ba'd, walladhina amanu min ba'd, baadaye wakaja wakaamini, basi wahajaru, na sasa na wao wakahamia, na walipofika kule wajahadu ma'akum, na wakaungana na nyinyi wakapigana pamoja na nyinyi katika jihadi, basi ulaika minkum, hao ndiyo miongoni mwenu, hao ndiyo nyinyi, hao ndiyo nyinyi. Lakini Mungu anazidi kusisitiza, anasema wa ulul arham. Ulul arhami ni wale watu ambao wana nasaba moja. Mwanzo walikuwa hawarisiani, lakini sasa wamekuja, basi hawa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, baadhi yao kwa baadhi wao wanastahiki zaidi mirathi hiyo. Fi kitabillahi, kwa mujibu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Mwenyezi Mungu kwa kila kitu yeye ni mwenye kukijua. Wallahu a'lam. Tukijaliwa kesho, Mungu akipenda, tunaanza sura hii, Suratu Baraa, Surati Tauba. Tutakuja kuona sura hii, na ndiyo sura ambayo haikuanza kwa bismillahi. Tumeelewana eh? Kwa nini haikuanza kwa bismillahi? Inshallah kesho tukijaliwa, Mungu akituwezesha, tutakuja kuizungumza surati Tauba Na tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe inshallah. Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahli wa qarabati lana fi dinina ma'a liqtul untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadi wa fi'lan karama warzuq halalan daima wa atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun uyun wa qad anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akrama man sat. Wa salatullahi takhsha al-Mustafa man ila da'ana wal wafa bi kitabin fihi binna wa ala al-ali al-kiram shurafa wa ala sahbi al-masahbi. Ahsantum.